Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nikifika natupigiaga dua pale. Babake ni babangu, hata babako wewe ni babangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kibinadamu zaidi. Kuja kwa mtu sio kwa sababu kafanya kitu, kwa sababu tu ni rafiki yangu. Na mimi wala sijamwambia ani invite. Hata asinge invite mimi ningekuja, kwa sababu last time niliona naye wiki iliyopita tulikutana Kaosh. Bwana njoo bwana, tarehe 5 birthday yangu, mimi sijajua kama anakuja kuzindua nyumba. Kwa hiyo mimi kwanza namkaribisha Kigamboni. Mwijaku, karibu sana Kigamboni.
Asante sana.
Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana. Ukimwona mwanaume anajenga au mwanamke anajenga, muheshimu, kwa sababu kuna hatua kwenye maisha lazima ufanye kama binadamu. Kwenda shule, hatuendi shule kwa sababu hatuna akili. Tunaenda shule kwa sababu tunafuta ujinga. Hakuna aliyezaliwa na akili. Tunaenda kufuta ujinga na kuongeza maarifa. Lakini pia kwenye maisha tuna elimu nyingine ya kujua mwenzangu anafanya kipi kizuri ni muige. Kwa hiyo mimi binafsi alichokifanya Mwijaku ni kitu kizuri sana, na sasa hivi na mimi sasa nitaama, sitolipa tena kodi. Nataka nijenge kama huyu bwana, na mimi siku nikijenga nikimaliza nitawaita. Lakini siwezi kuwaita sasa hivi, sina hadhi, kwa sababu baba mwenye nyumba akitoka fikiria akatoka na panga, hizi maiki zote mtaziacha nyinyi. Kwa hiyo ndugu yangu hongera sana, sisi ni Waislamu, tunamtakia kila mtu anatakiwa mtakie mwenzake heri. Hata akikosea mtakie heri, atajirekebisha baadaye. Kwa hiyo ni hatua kubwa, hata wazazi wake wako proud na hiyo. Na ukifanya kitu kizuri kwenye jamii, kwanza mimi nimefurahi niliona waandishi wengi, kwa sababu jamaa anazindua nyumba. Waandishi wengi wanaendaga kwenye vitu vibaya. Mimi nimewapongeza nyinyi, mmekuja kwenye kitu kizuri, kwa sababu kila mtu sasa hivi, hata mtu mtoto wake akitaka kuwa chawa atamkubalia, kwa sababu kamwona kuna maendeleo kwenye uchawa, lakini sio chawa wote wenye maendeleo. Kwani Mwijaku katukanwa mara ngapi kwa sababu ya uchawa? Lakini kayavumilia ile matusi, alijua anataka nini. Sisi wakati tunaanza comedy tumeambiwa hajasoma, hawana akili, wanachekesha kwa matumbo. Lakini sasa hivi waliosoma wote nao wanataka kuchekesha. Kwa hiyo kwenye maisha ni wewe unataka nini kwa wakati gani? Kwa hiyo nyumba ni sehemu ya maendeleo. Nyumba ni asset. Kuna vitu vingi sana vya kujivunia, lakini nyumba ni cha kwanza. Kwa hiyo kapiga ile hatua ambayo binadamu wa kawaida mwenye akili timamu anatakiwa apige. Sisi hatujajenga bado, akili zetu sio timamu. Tukijenga mimi ndo nitajiita na akili timamu. Kwa hiyo bwana Mwijaku hongera sana. Hapa familia pia inatulia. Kwa hiyo okay, baada ya mjengo huu najua kuna chochote ndani, sio nyama nini.
Lazima, lazima, lazima. Lazima.
Lazima basi tukafanya hivyo.
Kuna mavinywaji manini. Karibu.
Mapombe.
Ah, mapombe hakuna, sio Waislamu.
Baba ni nani? Babako ni babako Alhaji, afu mama ni Hajat.
Sisi Alhaji. Kabisa.
Na mimi nikikuta pombe nawapigia simu live.
Huku ni juisi na nyama. Andaa meno.
Oya, na tarehe 27 tuna jambo letu.
Kabisa. Kwa mara ya kwanza naomba niseme, ujue watu hawaamini kama mimi ni comedian.
Wewe ni comedian.
Kwa mara ya kwanza tarehe 27, na nikifika pale sitaki ujifanye unanijua.
Kabisa.
Nikikosea sema Mwijaku umekosea. Nikiweza sema Mwijaku kaza. Yaani nikikosea usiseme unidanganya unione haya bwana, bwana huyu sababu ni family friend, Mwijaku unaweza. Nitakuchukia mpaka niingie kaburini. Nikipiga mshindo pale sema mdogo wangu kuna riski huko.
Umeweza.
Na nikishindwa pia nimeshindwa nitafute njia nyingine. Ila tarehe 27 kwa mara ya kwanza nakwenda kusimama kwenye jukwaa la kuchekesha, na nitahakikisha Watanzania wanaohudhuria pale wote wanacheka.
Kubwa.
Usipocheka
Tunakurudishia hela hapo. Tarehe 27 Oasis jamani, karibuni sana. Asanteni sana. Sasa ni muda wa kula nyama.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you